Kweli tulienda kutoa fedha benki 3,851,000. Tulinyambulisha matumizi ambayo yanalenga mradi wa
Mlienda kutoa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya ujenzi wa choo matundu 24 ya shule ya msingi Bitimanyanga.
Aha.
Zile fedha tuliainisha matumizi: malipo ya fundi, matumizi ya ununuzi wa simenti, matumizi ya mbao za papi, misumari, makomeo, kupachika fremu za milango na topu za milango. Kwa hiyo ndani ya matumizi yale yametumika zile fedha ambazo zilikuwa zinunue, ambazo tulikuwa tunanunua mbao kwa ajili ya kufunga topu za milango. Ikaonekana mwezi wa 11 na mwezi wa 12 mlinzi wa ofisi na mlinzi wa zahanati hawajalipwa posho ya miezi yao miwili, na wale mawavu watatu ambao wanahusika pale zahanati hawajalipwa miezi miwili, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Na zile fedha tulienda kuzitoa mwezi wa 12. Kwa hiyo walipofika pale ofisini kulalamika, mwenyekiti wa kamati akasema, mtendaji, hizo hela shilingi 400,000 ambazo zinalenga kununua mbao kwa ajili ya kutengenezea topu, tunaomba tuwalipe hao wa mawavu na hao walinzi ili tuondoe hii kero. Baada ya hapo tunapokusanya makusanyo mengine zitaenda kununua mbao. Kwa hiyo fedha hizo zilitumika kwa ajili ya kuwalipa hao walinzi, mlinzi wa zahanati miezi miwili, mwezi wa 11, mwezi wa 12, na kila mwezi analipwa shilingi 80,000 ndani ya miezi miwili, na maana alilipwa 160,000. Wale mawavu wako watatu wanalipwa kila mmoja shilingi 20,000. Kwa mawavu mwezi wa 11 walipwa 60,000, mwezi wa 12 walipwa 60,000, jumla inakuwa 120,000. Mlinzi wa ofisi analipwa shilingi 40,000 kila mwezi. Kwa hiyo alipwa miezi miwili, mwezi wa 11 na mwezi Disemba shilingi 80,000. Ikawa jumla fedha ikawa imetumika 360,000. Ndani ya 400,000 hiyo ikabaki shilingi 40,000. Ambayo 40,000 basi mwenyekiti wa kamati ya fedha akaidhinisha kwamba basi tuwalipe wenye viti wa vitongoji posho. Kwa hiyo iliingia kwenye matumizi hayo, wala haikutumika kwenye mikono yangu binafsi.
Na hiyo ile nyingine nayo ilitumika kwenye miradi hiyo uliosema ya vyoo.
Kwenye fedha zingine imetumika kwenye miradi ya vyoo.
Kwa hiyo na vyoo vinafanya kazi.
Vyoo maana vile vyoo tumejenga matundu 24, matundu 6 yameanza kufanya kazi, matundu 9 ndio bado ambao hatujafunga milango topu 4.
Kwa hiyo hii kikao kilichokaa ili kiidhinishe hiyo fedha ilikuwa inaidhinisha ili imalize swala la vyoo au ilikuwa ni kutengeneza sehemu ya choo?
Ilikuwa iliidhinisha kwa ajili ya kufunga fremu za milango, yani kukamilisha choo, ijapokuwa bado choo hatujamalizia kwa ajili ya kuweka ule uzio wa kuzungushia kwamba watoto wanapoingia mle kujistiri, ule uzio uzibe.
Yaani nataka nikuulize, kikao kilichokaa kuomba hiyo hela iidhinishwe mkachukue benki, mlikuwa mmeenda kuchukua fedha ili mkamilishe swala zima au ilikuwa ni sehemu ya hilo jengo?
Ilikuwa ni sehemu ya hilo jengo kwa ajili ya hatua zile za umaliziaji, kwa sababu choo tulikuwa tumeshaanza kujenga, shimo tumeshalifunika na matundu ya shina tumeshajenga na tumeshapaua na tumeshasakafia, tulikuwa hatua ya ufungaji wa milango na fremu na kukamilisha ule uzio wa kuzunguka kile nani choo.
Kwa hiyo hiyo kazi imefanyika.
Ndiyo imefanyika, isipokuwa bado tufunga milango tupu 4 za kwenye matundu ya.
Kwani inapotokea matumizi ya fedha kwamba mnabadilishia matumizi, ni nani anayepaswa kuamua kwamba ilikuwa ni matumizi haya, sasa tunafanya hivi?
Tunaanzia kwenye kamati ya fedha ndio tunaingia kwenye halmashauri ya kijiji.
Sasa nyie kwa nini mlijiamulia wenyewe? Kwa hiyo ile hela lakini ilisharudishwa.
Hiyo lakini ilitumika kwa ajili ya kuwalipa walinzi wa zahanati,
Lakini sasa simeenda imetoka sehemu.
bado haijarudishwa, maana itarudishwa kutokana na makusanyo ya kijiji.
Kwa hiyo haja.
Irudishwe ndio kumalizia kufunga ile milango topo 4 za milango kwenye matundu 24.
Kwa hiyo inapatikana lini? Inarudishwa lini? Kwa sababu haikuwa kwenye mpango huo, inarudije huko kwenye mpango wa kawaida sasa?
Ndio. Tutarudisha kupitia kusanya makusanyo ya kijiji mwisho.
Ndio nataka nijue lini.
Baada ya wiki mbili.
Mimi nawapa wiki moja, hiyo hela imerudi. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 23.
Tarehe 30 hiyo hela irudi.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Lakini TAKUKURU atafuatilia mienendo yenu taratibu.